Kwa tumepata tukio la ajali baya usiku huu mnamo majira ya saa 4 usiku ambayo imehusisha magari zaidi ya matatu. Basi ambayo lilikuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea nchini Kongo, ambayo kulikuwa na gari hapa lori kama tunaliona hili liliharibika, na kuna kijana alikuwa analitengeneza kubadilisha tairi. Sasa kulikuwa na basi gari lori lingine ambalo lilibeba mbao kutokea Tunduma lilikuwa linapita, na huku kulikuwa na lori lingine linakuja linatokea Dar es Salaam. Sasa bahati mbaya lile gari lingine lori halikuwa hakumuona ili kama kuna gari hapa limeharibika, ikabidi na kuna gari lingine lilibeba mahindi pia lilikuwa linatokea huku Tunduma. Kwa hiyo walikuwa hawakuonana, walikuwa wanakuja kukutana hapa ndio wakakuta kwamba kuna gari limeharibika. Bahati nzuri lile lori ambalo lililobeba mbao liliweza kupita haraka sana kwa spidi. Lile gari ambalo lilibeba mahindi ikabidi ikapaki pembeni. Baada alipoona kwamba lile limepita, akaanza naye kuanza kupita kuondoka. Kuondoka ndio ikatokea ili basi ambalo lilikuwa linakuja kwa spidi kubwa. Kwa hiyo basi alipoona kuna lori linakuja la mahindi, ikabidi kuja kuigonga ili gari ambalo limepaki hapa pale nyuma kama tulivyoona, akaondoa na difu yote ile ya nyuma. Matokeo yake ndio limekuja na kushikana moto. Mpaka sasa tumebaini kwamba kwa taarifa za awali basi lilikuwa na abiria 13 na wafanyakazi 6, kwa maana madereva wawili na wasaidizi 4. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza tuna majeruhi 19, mmoja amefariki na majeruhi wawili wana hali mbaya sana, tumewakimbiza katika hospitali ya kanda ya Mbeya, na hao wengine 17 bado wanapata matibabu katika hospitali yetu, lakini hao wawili ambao wamevunjika miguu, wote wawili miguu miwili yote imekatika. Tuendelee kuchukua nafasi hii, tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumpumzisha kwa amani ambaye marehemu mmoja aliyopoteza maisha, lakini hawa wawili pia tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwapa afya wapone haraka. Mpaka sasa tumebaini kwamba ni Watanzania wako 8 na 12 ni raia kutoka nchi jirani ya Kongo. Kwa hiyo taarifa rasmi tutazitoa asubuhi baada ya kupata taarifa rasmi kutoka katika vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na tukimaliza zoezi hili la kuzima moto hapa linaloendelea. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama, kuanzia jeshi la polisi, trafiki pamoja na jeshi letu la zimamoto. Wamefanya kazi kubwa sana. Moto ulikuwa ni mkubwa sana, na kama tunavyoona basi lote hili limeteketea, hakuna tulichokiokoa, lakini angalau tumedhibiti kwamba huu moto hakuweza kulipukia kwenye magari mengine. Na wote wasafiri wengine na haya magari tunaomba waendelee kuwa na subira wakati tunaendelea kudhibiti moto huu kabisa, na ili gari kulisogeza pembeni baadaye ili waweze kupata nafasi ya kupita. Kwa hiyo waendelee kuwa na subira, wasiweze kuwa na haraka, kwa sababu hali bado haijakuwa nzuri na kurudi katika hali yake ya kawaida.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.